Tunaye shabiki wa Yanga, mwananchi msema kweli, mmoja kati ya mashabiki wa Yanga ambao mara nyingi huwa wanazungumza ukweli kwa yale ambayo wanaiona katika timu yao. Jana ilikuwa ni dabi ya Kariakoo katika fainali ya kombe la Muungano ambayo ilifanyika pale katika visiwa vya Zanzibar. Fainali ambayo mtani wake Simba Sports Club aliibuka ushindi na kufanikiwa kubeba kombe hilo. Tuzungumze naye mwananchi kwa kile ambacho amekiona katika mchezo ule. Mwananchi, mambo vipi?
Eba fresh vipi babu?
Kama kawaida, naona jana ikawa maumivu kwenu baada ya muda mrefu kumuonea mtani wako.
Ya kama kawa.
Jana unadondosha kombe mbele ya Simba mnyama.
Cha kwanza niwapongeze Simba. Niwapongeze kwa kujitahidi au kupunguza gepo ambayo tayari kwa tushawazidi mara kibao. Wamepambana, wameipunguza, na pongezi ya pili kwamba wamelipata kombe ambayo ndio ilikuwa lengo. Sisi tumeingia fainali kwa lengo la kuchukua kombe, na Simba pia wenzetu watani zetu waliingia kwa lengo la kuchukua kombe. Sisi tumekosa, wao wamepata. Na kwa nini sisi tumekosa, wao wamepata? Kwa sababu kama nilivyosema kwamba kuna magepu tuliwazidi, manake kuwafunga idabi mfululizo. Kwa hiyo walikuwa na hasira mara mbili, wanalitaka kombe lenyewe na wanataka kupunguza ile gepo au kuvunja uteja ambao tayari kwa tushajenga kwao au tulikuwa washajenga kwetu sisi. Kwa hiyo wao wakaamua safari hii liwalo na liwe, yani wakajilipua, na hatimaye mwisho wa siku wameondoka na kombe. Lakini ukweli kabisa kutoka moyoni nimeumia na imenikwaza, kwa sababu nikiwa kama mwanachama na shabiki wa Yanga, mimi hasa furaha yangu kuiona Yanga yangu ikishinda kila mechi ya dabi, kila mechi inayocheza, furaha yangu imekuwa na timu yangu inafanya vizuri na kushinda. Na kilichoniuma zaidi, kombe lipo pale, Yanga naijua mimi, kombe likiwa uwanjani hatuwezi kupoteza hata siku moja.
Unadhani mtani wako siku ya jana alikuzidi wapi? Ni kitu gani hapo unadhani Yanga kimeifirisha katika mchezo wa fainali ya jana?
Jana kikubwa kilichonizidi katika sehemu hizi mbili, jambo la kwanza, mbinu ya kocha. Hiyo engo ya kwanza, kwa sababu umeona mechi imechezwa kimbinu zaidi, dakika zile 90 imechezwa kimbinu zaidi. Kwa hiyo kocha wa Simba amehakikisha kutumia mbinu zake zote kuhakikisha anashinda. Hiyo sehemu ya kwanza waliotushindia jana. Sehemu ya pili waliofanikiwa Simba ni quality ya wachezaji wao. Na ukiangalia mchezaji mmoja mmoja wa Simba sasa hivi unaona kabisa kwamba au ukiangalia mechi nzima unaona kabisa kwamba kuna kitu wanachokitafuta na hakika wamefanikiwa. Kwa hiyo katika hizi engo mbili jana ndio maana wametufunga kiurahisi
Kwa hiyo wataka kusema kwamba Simba ya msimu huu iko vizuri.
sana sana. Unajua siku zote mtu akifanya vizuri msifie, akifanya vibaya vile vile mlaumu. Uwezo ukasifia sehemu yenye uozo na uwezo ukalaumu sehemu yenye kufanya vizuri. Kwa hiyo nisikilize kwanza.
Kwani Yanga ina uwezo?
Na Yanga msimu huu ukweli, hata kama tunaongoza ligi, lakini sio Yanga ile naijua mimi. Turejee misimu mitatu miwili nyuma, hata wewe shahidi na mtu yeyote anayejua Yanga sio Yanga ile, sio Yanga hii. Yanga imemfunga Kaizer Chiefs nyumbani kwake, tutachukua kombe mbele yake, sio Yanga ile ya msimu uliopita. Hii Yanga sio kabisa. Huo ni ukweli kabisa. Kwa hiyo kwa maana nyingine kwamba kuna sehemu ya baadhi fulani msimu huu timu yetu ya Yanga, huo ukweli usiopingika kwamba hatupo vizuri.
Ampo vizuri.
Hatupo vizuri kabisa kabisa. Na sometimes ninapoongea hivi kuna mtu anaweza akasema kwamba huyu sio Yanga, hiyo la kwanza. La pili anaweza akasema kwamba kwa nini anasema Yanga tupo vizuri lakini tunaongoza ligi. Kuongoza kwa ligi kutokana na kudelay kwa Simba au mpinzani wetu ambaye yupo nyuma yetu. Lakini kwa mwendo huu unaoona, naamini kabisa hata kombe lenyewe tutalikosa. Na kombe msimu la NBC Premier League tunaweza tukalikosa. Na sababu ya kusema hivyo, wewe ukiangalia hata tunazama hasa katika mechi ya jana, unaona kabisa kwamba mpinzani wetu safari hii kuna kitu anakitafuta. Msimu huu kuna kitu anakitafuta, na umeona yeah, Simba kuna kitu anakitafuta na kuhakikisha kwa hilo jana umeona ameshinda kibabe sana.
Simba kuna kitu anakitafuta.
Na laiti Simba hata ungetolea mwanzo ile mechi tulikuwa tunafungwa hata dakika za mwanzoni mapema kabisa. Kukosa tu utulivu kule mbele. Na kuna mchezaji yule Tolo, mchezaji wao siwezi kumtaja kwa jina, ndio amewafelisha sana. Ingekuwa kwamba yule pale kwa dakika alizoingiza, maana alianzia benchi lakini akaingia mapema, lakini mwisho wa siku aliwafelisha sana. Light kama kwamba zile nafasi za mwanzo, singekuwa mechi tunafungwa mapema jana. Yeah.
Kuna baadhi ya wanasimba walikuwa wanakuambia kwamba ni swala la muda tu. Yanga ilikuwa mfe tokea mechi ya mwanzo ya ligi ambayo mnaenda kuchezea pale pale katika uwanja wa Amaan Complex Zanzibar, ambaye mechi ilitoka kwa sare. Nakwambia mtakiwa mfe Pale pale mechi ya kwanza kabla ya fainali ya refa tu aliwabeba wananchi.
Ndio maana mimi ninaposema kwamba Simba msimu huu kuna kitu wanakitafuta, huwa namaanisha ukiangalia ile dabi ya kwanza ya ligi tuliochezea kule kule Zanzibar, unaona kabisa wenzetu Simba, watani zetu Simba, wao ndio wanaitaka mechi zaidi kuliko hata sisi. Na unaona kitu gani kilifanyika. Hata ukiangalia position, umiliki wa mpira, wao walituzidi. Sisi tulikuwa na 39, wao walikuwa na 50 na ngapi? 51. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kuna kitu wanakitafuta, na hata kama unaona sisi tulikuwa kwamba ni watu ambao tuna defense muda mwingi tunacheza golini kwetu kuliko kuwafuata wao. Walikuwa hatujashambulia on target, tulipiga 2, wengine walipiga on target 7. Hii maana yake nini? Kwamba wao kuna kitu walikuwa wanakitafuta, na ukweli kabisa usiopingika, isingekuwa refa kulikataa ile goli lao, ingekuwa mechi ya pili tunafungwa mfululizo na watani zetu hawa Simba.
Kwa hiyo Yanga inabebwa na marefa au kuongoza ligi kwa alama alizokuwa nazo hapa, kuna namna ambavyo marefa wamechangia, kwa sababu Simba alikosa, alinyimwa goli kule.
Tunaweza kusema tulibebwa kwa sababu yaani tulibebwa kwa sababu goli kila mtu ameliona kwamba goli lilikuwa halali.
Kwa hiyo Yanga inaongoza ligi kwa sababu ya marefa.
Sasa nisikilize, kuna baadhi ya mechi unaona kabisa kwamba tunabebwa, huo ni ukweli, na kuna baadhi kwamba unaona refa anafanya maamuzi sahihi. Tukiongelea ile dabi ya kwanza, ukweli refa alitubeba, hiyo haipingiki.
Kwa hiyo kama isingekuwa kubebwa leo hii, pengine Simba Sports ingekuwa inaongoza ligi.
Sasa Simba hapo kuna vitu viwili. Ingekuwa kama hawaongozi basi angalau tumewazidi labda kwa pointi 1 au 2, sio kama sasa hivi ilivyo 5. Lakini ingekuwa ile mechi bila refa
Nimesema kuna baadhi ya mechi mnabebwa, inamaanisha kwamba ni zaidi ya moja, kuna mechi mmebebwa.
zipo.
Kwa hiyo Simba angekuwa anaongoza ligi kama isingekuwa kubebwa kwenye hizo mechi.
Sasa nikwambie kitu kimoja, kuna hapo kuna vitu viwili lazima uviweke sawa. Kuna mbebwa anabebeka na mbebwa habebeki. Kwa maana kweli naweza kusema kwamba ile mechi tulibebwa, ila je, mtani wetu anaweza akajibeba mwenyewe akaongoza ligi? Ndio maana nikasema moja kwa moja kwamba ile dabi ya kwanza bila kuwa refa hiyo pale pia wangeingua Simba wametufunga, na mechi ya jana pia ingewa kutufunga mara mbili mfululizo.
Kwa hiyo kwa kifupi, Yanga inabebwa.
Baadhi ya mechi huwa tunabebwa, hiyo ipo wazi kabisa. Unaona kabisa kwamba hii mechi, yani unajua sometimes kwamba ukikaa na shabiki wa Simba unaanza mnabishana, lakini unapokaa sometimes na mashabiki sio wenyewe wa Yanga kwa Yanga, unaweza kusema ndugu yangu ile kwetu tumebeba.
Kwa hiyo hata jana mmekaa mnapokosana, ndugu yangu mwaka huu mgumu kwetu.
Tunanong'ona. Hiyo iko wazi, hiyo iko wazi, na ndio maana mimi huwa mara nyingi nazungumza, na kuzungumza kwangu mimi lengo hasa kwamba wachezaji kama wataona interview wabadilike, viongozi kama watakuwa wanaona basi na wao wajifunze kwamba safari tumefeli, tujipange msimu na raundi ijayo au next season, kwa sababu yani mimi furaha yangu kuiona Yanga inafanya vizuri, furaha yangu kuona Yanga inashinda kila mechi, sio adabu tu, lakini sometimes unapokuwa tia maji tia maji lazima nipate na hasira. Sasa hasira ikinijaa lazima mimi niongee yale madhaifu ya timu yangu ili wale tulioamini kuiongoza timu, wale wachezaji ambao wanalipwa pesa nyingi wabadilike, waone kwamba hii kweli tunaenda kufanya kitu fulani. Hata ukiangalia mechi ya jana, unaona kabisa wachezaji utoto mwingi sana. Yaani timu yetu na mastaa wengi, lakini uchezaji waliocheza unaona kabisa wamecheza utoto, hasa zile dakika 30 za mwisho za nyongeza. Leo imeniuma sana. Yaani imeniuma sana. Nilitarajia kocha atakuja na mbinu ambayo kuwakabili wapinzani tupate matokeo, lakini mwisho wa siku vitu alivyokuja kufanya ni vya hovyo ambavyo hata nikiviongea hapa naona kabisa kwamba sahihi kabisa refa nani pale kocha alifeli. Yeah.
Msemaji wa Yanga Africa, msemaji wenu Ally Kamwe alikuwa anasema kwamba mechi hii ya fainali ni muhimu mno kuliko mechi ya ligi. Alichukulia kwamba mechi ya fainali inaenda kuwa rahisi, itakwenda kuwa rahisi mno dhidi ya mnyama wake kwa sababu wameshazoea.
Mimi kuna kitu kimoja nachokisema na hii Ally Kamwe mwenyewe sometimes aache utoto. Kwa sababu tunapopoteza mechi wanaoumia zaidi ni sisi mashabiki. Yaani huwa tunaumia sana. Mashabiki na wanachama huwa tunaumia sana. Sasa sometimes kwamba msemaji tunamwamini, unakuja na msemo gani? Unakuja kutuambia vipi mashabiki na wanachama? Na sometimes vile unavyoongea mpaka wachezaji wenyewe wanaona unavyozungumza. Na inawezekana hata huko kambini anapata nafasi ya kuongea nao, lakini kama hawapi maneno ya faraja, hawaambii kwamba hii jamani dabi, hii lazima tushinde, ndio unaona kabisa matokeo kama haya sometimes anachangia Ally Kamwe na wasiwasi Ally Kamwe, yaani inawezekana hata mpira hujui. Kwa sababu gani? Sikiza nikwambie kitu kimoja.
Haiwezekani dabi ya Kariakoo, dabi yani ndo wapinzani wetu. Yani ingekuwa kama ni vita basi ningesema ni adui namba moja, lakini kwa sababu ili swali la kimpira, yani ndo wapinzani wetu namba moja nchi hii. Yani ukiongelea Simba na Yanga, yani utani huku tu mitaani, lakini tunapoingia kwenye pichi hamna utani. Sasa msemaji baada ya kuongea pointi, yani pointi kwamba bwana jamani, hii dabi jamani, hamna masiara. Mbona mara nyingi alikuwa anaongea katika mashindano ya klabu bingwa, jamani, alipo mwana Yanga popote unachoona unaweza ukakifanya, timu yetu ishinde, afanye, na itakiwa ina msemo ule ule, akazie pale pale.
Kwa hiyo kama hajui mpira.
Ajui mpira na sasa ajui mpira kwa nisikilize kwanza basi.
Ana leseni ya ukocha.
Kocha si angekuwa anafundisha timu, kocha angekuwa na timu anafundisha, hata timu ya ligi ya kwanza angefundisha, lakini hata timu ya mkoa afundishi, na anamwamini. Sasa timu inapomwamini, taasisi inapomwamini, sisi mashabiki na wanachama tunapomwamini, inabidi afu mechi yenyewe ni dabi, afu ni finali, unaweza kusema hii mechi tunaweza kushinda, tunaweza kushinda. Matokeo yake ni haya. Ndio maana sometimes naona kabisa kwamba muda mwingine asirudie, yani ajifunze kwamba bwana, hii ni dabi.
Utoto.
Acha utoto. Acha utoto, acha utoto. Sometimes unapata hasira sana kwa sababu unaona kabisa wewe msemaji tumekutegemea, ongea on point kwamba jamani, hii tunaenda kupambana. Timu inatakiwa kila alipo mwanachama aiombee, mtu mwenye ndumba afanye, mwenye kuomba dua aombe, mwenye chochote, imradi dabi itakushinda. Lakini anakuja kuongea pumba na kuja kuongea utoto mwingi, mwisho wa siku wachezaji wanadelay, tunapoteza dabi. Roho inaniuma sana.
Bwana mwananchi wanakuambia Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, amezaliwa upya ndani ya Simba. Chama yule ambaye alikuwa anaonekana mzee ndani ya Young Africans, ana miaka mingi ndani ya Young Africans, Simba karudi utoto. Bwana, kiwango cha Chama ambaye jana akasababisha penati, umekionaje?
Mimi na kawaida moja katika maisha yangu, yani sijawahi kumdharau mchezaji yoyote, na hata Chama kipindi yupo Simba awamu ya kwanza nilisema bonge la mchezaji.